Hii ni K-News habari.
Hello.
Hello, wakili msomi.
Sasa hivi
Salama, shikamoo.
Marahaba, cheza siku.
Njema, unaongea na Kyando hapa Knews24.
Ndio,
Nimekuona mtandaoni ukizungumzia suala la Mdude kuendelea kuzuiliwa na jeshi la polisi.
ndio, ndio, ndio,
Na nimesikia umetamka kauli kwamba jeshi la polisi umelitaka liache tabia za uharamia.
ndio.
Labda hii kauli imetokana na nini, wakili?
Kumkamata mtu na kumweka mtu kinyume cha sheria manake ni sheria ziko wazi. We mkamate mtu mfikishe mahakamani, mkamate mtu mfikishe mahali panapohusika. Sio unakamata mtu unamficha, wakili wake amempata, unambeba unamficha. Unafichaje mtu raia mlipa kodi? Huo ndio uharamia. Yaani ni kile kitendo ambacho hakistahiki kabisa, yaani ni vitendo vya aibu. Wewe unaweza ukaimagine nchi inayoongozwa kwa katiba na sheria ukawa na jeshi la polisi linaficha watu. Mtu anakamatwa Ilungu, Vwawa, kuna vituo vya polisi, anaenda kuwekwa Ileje. Watu wanamtafuta usiku na mchana, wanamkuta Ileje, unamrudisha, unasema yuko Vwawa, watu wanamkuta Mbeya mjini. Wanafika Mbeya mjini, wampe huduma za kibinadamu, unatoroka naye unamficha. What does that mean? Hiyo ndio maana ndugu yangu.
Na labda mwenendo.
Au wewe kwa hiyo ulikuwa unafikiri ni nini? Yaani ukikutana na kitu cha namna hiyo, wewe kwa maoni yako unafikiri ni nini kama raia mwema mwenye akili timamu?
Nimekuuliza wewe kwa sababu nimeona umetoa kauli hiyo, na kama wakili msomi ni vyema pia ukatufafanulia kama wananchi wa kawaida tukaweza kujua kwa nini jeshi la polisi linafika hatua hizo.
Ndiyo, ndio nimekupa huo ufafanuzi. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida hicho?
Mimi siwezi nikalitolea ufafanuzi kwa sababu,
We ni mwandishi wa habari, sio ufafanuzi. Mimi nimekuuliza, nimekuambia mimi ni wakili. Mtu amekamatiwa Vwawa, unaenda kumficha kituo cha polisi Ileje, anatafutwa kama almasi, watu wanampata, wanakuja kukutana Vwawa wapate haki zake za dhamana, unamkimbizia Mbeya, watu wanamfuata Mbeya wapate haki zake za dhamana, wanamficha. Wewe unafikiri hilo ni nini?
lakini tafsiri za kisheria zinasemaje, wakili?
Au ndio uharamia sasa? Si unafanya uhuni?
Lakini mteja wako mpaka sasa hivi anaendeleaje?
Sijui, polisi ndo anajua, sijamuona tena. Ningekuwa nafanya nini mahakamani ndugu yangu? Sijamuona.
Tumeona shauri limesogezwa mbele, ni ipi kauli yako sasa?
Ndio. Mahakama bado, mahakama huwezi kuilaumu. Mahakama imejitahidi kwa sababu hili shauri limekuwa faidi majuzi tu, limesikilizwa jana. Kesi iliyoko mahakamani sio ya kwetu tu, kuna lundo la kesi. Kwa hiyo hata hivi tunashukuru kwa kusikilizwa haraka, kwa sababu sio kesi yetu tu ipo na tumesikilizwa mapema. Ilikuwa leo itoke maamuzi, lakini maamuzi yanatoka Jumatatu tarehe 2. Kwa hiyo mimi kwa mahakama sina la kusema wala sina la kulaumu kwa namna walivyopokea shauri, walivyotusikiliza na walivyopanga kutoa maamuzi.
Lakini bado kauli yako kwa jeshi la polisi ni ile ile.
Kauli ni hiyo, kwa sababu maswali ni hayo ninayouliza. Mahakama ina mambo mengi makubwa ya msingi ya kufanya, ya kusaidia umma. Kuna kesi za msingi za kusaidia umma. Unapomchukua jaji na kuanza kumsumbua kwenye kitu kama hiki, unatengeneza nini kwenye taifa? Anahangaika na hili faili, angekuwa ametatua matatizo mangapi genuine ya watu. Hatusemi watu wasikamatwe, tunachosema mtu akikamatwa atendewe kwa mujibu wa sheria. Ni mbaya mno, yani ni mbaya mno, inachafua nchi, inachafua viongozi, inachafua mfumo wa utaratibu wa kisheria, inachafua image za utendaji katika sekta ya umma. Yani wanapaka kinyesi kwenye kila sheria, kila katiba, kila mahala ambapo nchi watu wanahangaika kuisafisha, polisi wanaichafua.
Ni ipi tena kauli yako kwa jeshi la polisi nje na hii?
Watu wakitenda makosa wawafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili watu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Sawa, nashukuru sana wakili msomi Mwabukusi. Tunashukuru kwa ushirikiano wako katika chombo chetu cha Knews24. Tutaendelea kufuatilia tuweze kujua mwenendo wa kesi ya huyo Nyangali Mdude inakwenda kuisha namna gani. Asante sana.
Hii ni K-News habari.